Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, basi klabu ya soka ya Simba kuanzia sasa tunavyoongea wanakwenda kuitetemesha Afrika na ulimwengu mzima kwa usajili ambao wameweza kuufanya, kwa sababu ni usajili bora, usajili makini ambao kwa upande mwingine utaifanya klabu hiyo kuwa bora zaidi katika michuano mikubwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mikubwa ya CAF. Hapa tukienda kuongelea CAF Champions League, ambapo ikumbukwe Simba wapo kundi D wakiwa wamepangwa na miamba kutokea Morocco, Raja Casablanca, wakiwa wamepangwa na Vipers kutokea nchini Uganda, wakiwa wamepangwa na Horoya kutokea Guinea. Kwa hiyo kwa upande mwingine tayari moto wa usajili umeanza kuwaka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya poa sana ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Nenda eneo la comments ka comments, na kama bado hujalike video hii, hebu fanya kulike kwa sababu utakuwa umetisha kindakindaki. Tukienda kuanzia kwa mujibu wa mwenyekiti wa wakurugenzi wa bodi ya klabu ya soka ya Simba Salim Try Again ameweza kuthibitisha baadhi ya sajili ambazo zimeweza kufanywa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji wanne ambapo mmoja wao anakwenda kutambulishwa ambapo huenda ikawa ni furaha kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye amekamilisha usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Sadio Ntibazonkiza. Wanakuambia mambo ni fresh. Sadio Ntibazonkiza ameweza kulamba dili la miaka miwili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akiwa ni raia wa Burundi akitokea Geita Gold inayoshiriki ligi kuu Tanzania Bara. Sababu za Simba kumsajili mchezaji huyu ni kwa ajili ya ufanisi wake wa kutengeneza nafasi anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo mchezaji huyu za ndani kabisa huenda akatambulishwa siku ya leo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ukiachana na Sadio Ntibazonkiza, mchezaji mwingine ambaye taarifa zinadai kwamba Simba imekamilisha usajili wake ni Luis Jose Miquissone, raia wa Msumbiji ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Al Ahly, ambapo Al Ahly walimtoka katika klabu ya Saudi Arabia ya Aba, lakini mchezaji huyu hakuridhishwa na alikuwa tayari kupunguziwa mkataba, kupunguziwa mshahara ili aweze kujiunga na miamba ya soka ya Simba. Kwa hiyo za ndani kabisa huenda Simba ikamsajili winga huyu na kumtambulisha, kwa sababu taarifa za ndani kabisa ni kwamba kila kitu kilienda sawa sawia. Ukiachana na Miquissone, habari za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club uliweza kumfuata mchezaji anayekipiga RS Berkane, raia wa Niger, Victorien Adebayor. Victorien Adebayor ni mchezaji ambaye usajili wake ulisumbua sana katika dirisha kubwa kuhusiana na swala la kujiunga na klabu ya soka ya Simba, lakini uliingia dothari mara baada ya klabu ya soka ya RS Berkane kutia mpunga mwingi kuinasa saini ya mchezaji huyu, lakini Simba wameweza kujipa nguvu na kuenda kule nchini Morocco kwa ajili ya kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya RS Berkane, kwa sababu mchezaji huyu hapati nafasi ya kucheza, anasotea benchi. Kwa hiyo Simba za ndani kabisa ni kwamba huenda wameinasa saini ya mchezaji huyu, kwa hiyo huenda mchezaji huyu ndiye akaanza kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kilio cha wanamsimbazi wengi ni kuhusiana na swala la mshambuliaji katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo Simba wameweza kufanya usajili wa mchezaji Cesar Lobi Manzoki, raia wa Afrika ya Kati, ambaye kwa upande mwingine alikuwa akikipiga katika klabu ya Vipers ya nchini Uganda, na mchezaji huyu raia wa Afrika ya Kati aliweza kuuzwa katika klabu ya Dalian Professional inayoshiriki ligi kuu ya nchini kule China. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba huenda uongozi wa klabu ya soka ya Simba ukamtambulisha mchezaji huyu kama mchezaji wa kwanza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu kupitia ukurasa wa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba kwa eneo la wakurugenzi Salim Try Again aliweza kuposti picha ya Cesar Lobi Manzoki wakimaanisha kwamba ni mwanamsimbazi. Kwa hiyo huenda mchezaji huyu akawa kwanza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. E bwana, hiyo ndio orodha ya wachezaji wanne wa klabu ya soka ya Simba ambayo inakadiriwa kuwa wamemaliza usajili. Nenda eneo la comment ka comment, je, Simba waanze kumtambulisha mchezaji gani kati ya hawa wanne? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.